Aliyosomea Rais mstaafu Daniel Arap Moi na hata naibu wa Rais William Ruto miongoni mwa maafisa na wanasiasa wengine wakuu. Shule ya wavulana ya Kapsabet ina ukwasi mkubwa uliowapa wengi matumaini, ikiwemo wanafunzi wa sasa wa shule hiyo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ina ukwasi mkubwa wa historia fiche iliyofumbwa ndani na nje ya kaunti ya Nandi. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa hapa na hata naibu wa Rais William Ruto. Miaka 92 baadaye, shule hii bado ipo kifua mbele. Rais wa pili wa taifa Mzee Moi, ambaye alijiunga na shule hii mwaka 1938 hadi mwaka 1942 akisajiliwa kwa nambari 506, alikuwa kisu kilichopata masomoni.
Retired President Moi was staying. I feel proud to be in this cube.
As a school, see him as a person who encourages us to become leaders and be people who are with responsibility like him.
Mbali na hayo, profesa wa siasa alikuwa mchezaji mzuri wa mpira, kiongozi wa wanafunzi na pia kasisi alieneza Injili nje ya kaunti ya Nandi.
It is during this time that his leadership skills were built and nurtured, because as he was a student in this school, Moi also served as a prefect for games, and he was a captain for handball.
Majengo haya ya zamani bado yanasimama wima, ishara tosha kwamba jungu kuu lina ukoko. Licha madarasa na mabweni kuonekana yamechakazwa na kubugia chumvi nyingi, maua yaliyootwa na kulengetwa yanaipa picha nzuri ya kuvutia. Bweni la Kibiegen likiwa lina historia.
Kibiegen House, that is the dome he slept, and the dome still stands up to today. This is where the boys are so proud, and each of them want to sleep exactly where the second president of the republic was. And the boys who were there would always want to emulate and become the future presidents.
The senator here was also my student. Honorable Keter in Nandi Hills was my student. And all I can say that they were very obedient young men when they were here.
Zaidi ya wavulana 13,000 waliotia guu katika shule hii wamefanikiwa maishani. Majengo mapya yaliyofanikishwa na Mzee Moi pamoja na naibu wa Rais William Ruto ni habari njema kwa kizazi kinachokuja. Tangia mwaka 1985 hadi mwaka 1986, naibu wa Rais William Ruto alikilalia kitanda hiki wakati alikuwa anaendeleza masomo yake kipindi hicho. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Elvis Kosgei haukosi jipya jamani. Na mtazamaji.